Masanja Television, we do gospel.
Okay, niseme tu asante sana kwa kweli mtazamaji wa Masanja Television ambaye umesubscribe YouTube channel yetu ya Masanja TV, lakini pia kwa kweli ambaye unatufuatilia kila kukicha. Yani naamaanisha kwamba hupitwi na vipindi ambavyo vinatupiwa ndani ya television yako ya Masanja TV. Niseme asante sana na Mungu akubariki. Jina langu ni Chazi Vigelo na leo nakuletea moja kati ya interview moja kubwa sana ambayo nilikuwa na hamu nayo sana one day nikuletee mtazamaji wa Masanja Television. Niko na moja kati ya watangazaji wakubwa sana katika hii industry ya habari, lakini pia ni mdau wa mambo ya gospel, ni mtu ambaye anafanya vitu vingi zaidi. Nadhani sura sio ngeni kwako, na hata kama basi kwa wewe ndio unaanza kumuona leo kupitia Masanja TV, basi utaenda kumfahamu ni nani zaidi na anahusika na nini zaidi katika hii tasnia ya gospel na sasa katika tasnia nzima ya habari.
Bro, mimi naitwa Uncle Jimmy.
Okay.
Yeah.
Unajua mtazamaji anaweza kuwa na maswali mengi zaidi akizungumzia Uncle Jimmy ni nani. Labda tu mara ya kwanza mimi namfahamu Uncle Jimmy nilimuona katika tasnia ya maigizo haya akiwa katika kundi la Kaole ukiigiza kupitia luninga. Labda ilikuwaje kuanzia safari yako kuanzia pale paka kuja paka hapa sasa kuingia kwenye tasnia ya habari sasa?
Actually mimi nimeanza kuigiza 99. 99 kama sio 98 au 2000 hapo. Lakini 99 ndo nimeanza rasmi. Nilianzia kundi la Splendid kwa marehemu Teacher Twalib. Nilianzia hapo na baadaye nikaja nikachukuliwa nikaenda Kaole. Kaole nikatoka nikaanza kufanya hizi movie za kawaida. Yeah.
Okay, labda sasa tuanzie safari yako pale kutokea kwenye uigizaji mpaka kuja kwenye utangazaji. Ilikuwaje ukaamua kuondoka kwenye tasnia ya uigizaji na kuingia kwenye tasnia ya habari?
Naweza nikasema unajua mimi nililelewa katika familia ambayo imeokoka na tuliokoka 95 baada ya stepfather kufariki. Kwa hiyo miaka hiyo sasa tukawa tumeanza kukulia kwenye wokovu. Kwa wakati naingia kwenye tasnia ya movie na pamoja na mambo ya maigizo haya ya tamthilia, tayari nilikuwa nishaokoka. Lakini baadaye nilipokuwa na kuifahamu kweli zaidi, nikaamua mimi tu mwenyewe kuachana na masuala ya Bongo Movie. Maamuzi yalikuwa ni ya kwangu, wala sio kwamba ni mzazi au ni baba, la hasha. Lakini mimi mwenyewe tu binafsi ilifika nikasema no, sasa naachana hivi vitu.
Labda tuchukulie safari yako ya tuzungumzie kidogo kwenye ile tasnia ulipokuwa, labda unahisi ni changamoto ipi uliyokuwa unaipata ulipokuwa ukishiriki labda katika ile kazi nzima za uigizaji wa movie au tamthilia kama zile pale, na katika social unaambia kwamba ulikuwa umeokoka, labda unahisi ni kipi hasa ambacho kilichokuwa kikikupata au changamoto ipi uliyokutana nayo katika kazi zako kipindi kile?
Nilikuwa nafanya kitu lakini of course ni kitu nilichokuwa napenda, lakini nilikuwa nakosa amani. Yaani nafanya lakini nakosa amani. Na ikafika tu time nikaona hapana, ngoja niache. Changamoto ipo kwa sababu malipo haya yalikuwa sio mazuri kihivyo, kwa maana ya kwamba producer anaye produce movie ndio unabageni naye bei. Kwa hiyo unakuta mnabageni kwa scene. Kipindi hicho scene labda ikiwa hela kubwa milioni 500,000 hivyo. Kwa hiyo sometimes nikaanza na ilikuwa ushindani mkubwa. Nakumbuka marehemu Kanumba pamoja na rafiki yangu Vincent Kigosi ndio walikuwa wako kwenye trend miaka hiyo 2000, 2001. Nakumbuka Game Fest Quality, kakaangu ambaye alikaa sana Kanumba kwa muda mrefu. Baadaye wa Game Fest Quality, baadaye Kanumba akatoka kaanzisha kampuni yake. Malipo haya yani hayakuwa ya kuridhisha. Yeah. Na mpaka leo bado yako hivyo kwa sababu industry na watu wengi, na producer anabidi anapokuwa na hela anaangalia kwamba hii hela yangu nitatengeneza budget kiasi hiki, kitakachobakia kiwe cha kwangu na familia yake, na baadaye aweze kurani kampuni. Kwa hiyo unakuta malipo ni ya watu wachache sana, wale ambao they are famous, wanafahamika, ndio unakuta wanalipwa vizuri.
Hivi unadhani changamoto hiyo ndio imepelekea, unajua ukizungumzia kwa saizi Bongo Movie kama imeshuka kidogo, imepoa hivi, tofauti na mwanzo mwamko wa enzi zile, enzi zenu hizo mnaigiza kwenye maigizo, sasa hivi kidogo mwamko watu kupitia mkoa ni mchache kidogo. Labda unadhani hiyo ndio changamoto ndio imepelekea kwamba Bongo Movie kushuka?
Sitaki kusema moja kwa moja kama ni hiyo imechangia, lakini Sokoni kama kuna ushindani ni ngumu sana. Ni ngumu kuweza kupenya na biashara kurudi. Siwezi kukubali moja kwa moja kwamba Kanumba ndo aliondoka na movie kama wanavyosema wanazengo, lakini unaweza ukasadiki hayo sometimes kwa sababu unahisi kweli wanazengo wameondoka nayo, nani marehemu ameondoka nayo. Mimi nadhani biashara baada ya serikali kuingilia hapa katikati, pirates kuwa ni wengi, watu malipo yakawa sio mazuri, nadhani producers waliona hapana, wakarudi nyuma wakakaa kusema hapana, tunahitaji kujipanga upya. Naona sasa hivi kidogo wanajipanga. Kama juzi nimemwona JB amesema wamezindua app ambayo itakuwezesha kulipia sijui ni 1000 kama nitakuwa sijakosea kutazama movie. Ni step kubwa hiyo, ni hatua nzuri hiyo. Tunaenda sasa kidigital zaidi na huko ndiko kwenye hela. Kwa hiyo ninawapa hongera sana kwenye hilo.
Sawa sawa. Sasa labda kitu kingine sasa, unadhani hivi changamoto ilikuwa inapelekea kwamba yale malipo hafifu ni unadhani ni tamaa kwa wale maproducer au ni changamoto katika swala zima la uzalishaji wa movie ndio litegemea kwamba gharama inakuwa ni kubwa zaidi kuliko kile unachokuja kukitoa kwa watazamaji au mauzo?
Of course malipo ni madogo na producer kama nilivyosema, hata wewe nikuulize tu swali. Ukiwa una budget ya kununua gari, mfano tuchukulie kama labda IST, tayari utakuwa ushapiga bajeti yako kwamba mimi bwana nimeenda kuuliza IST dukani milioni 11 mpaka milioni 10. Ikija milioni 15 huwezi kununua. Umenielewa? Kwa hiyo producer naye anaangalia. Ndio maana unakuta wanaolipwa ni wachache, wanalipwa vizuri kidogo, wengine ndio hivyo za maji.
Okay, sawa. Sasa tuondoke kidogo kwenye movie kule, tuje sasa kwenye sasa hivi ulivyoingia kwenye tasnia ya habari, labda umeona ni kwa nini uliguswa zaidi kuingia kwenye habari na ukaamua kuingia kwenye gospel na si kitu kingine?
Ndio kitu nilichokuwa napenda. Ufanye kitu ambacho ndani mwako una amani. Ufanye kitu ambacho mwingine anaweza asione vision uliokuwa nayo, wewe ndio uone. Mimi wakati nimeingia kwenye gospel nilisema nitafanya hiki mpaka nitakapokufa. Labda na kama nitafanya kitu kingine basi kiwe kina relate na gospel ninayofanya kwa sasa. Nilianza kutangaza Praise Power Radio, namshukuru sana.